Maendeleo haya mnayoyaona haya tuliyoyatangaza haya tumeyafanya, watu hawawezi kufurahia. Watu hawawezi kufurahia. Kwa hiyo tunapata maadui wa kila aina. Leo hii tukisema tumejenga shule, leo tukisema tumeleta fedha za maji, maana yake tumewadhibiti wezi wengi waliotaka kuzila hizo hela. Tunazileta hapa kwa ajili. Kwa hiyo mtakapoona tunapambana nao, wengine oh, Mpina mkorofi, Mpina anagombana na serikali, Mpina anagombana na chama, Mpina anagombana na nini? Hayo mambo hayo. Hivi wewe leo hii mtu anaweza kugombana na serikali? Ukigombana na serikali maana yake umevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitendo cha Mpina mpaka leo hajakamatwa wala kuwekwa ndani, maana yake hakuna katiba yoyote iliyovunjwa, hakuna sheria yoyote iliyovunjwa. Lakini unasema Mpina amegombana na CCM. Hivi CCM unaweza kugombana nayo alafu wakakuacha tu? Si wangekuwa wamenifukuza? CCM inasimamiwa kwa katiba kwa katiba zake na kanuni zake. Ukiikosea utafukuzwa. Kitendo cha mpaka leo Mpina yupo na anaendelea kushauri vizuri serikali, maana yake ni kwamba anafanya vizuri. Na mimi wananchi wa kata hii ya Mbugabanya nataka niwaambie kwamba kati ya wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amevunja rekodi ya utendaji wa kazi ni mbunge wenu wa jimbo la Kisesa. Rekodi nyingi zimefanyika. Kwa hiyo hawa wanaozungumza maneno ya pale, maneno ya hivi, ni watu ambao wamekosa sera, wamekosa mipango. Mbugabanya oye! Mbugabanya oye! Mbugabanya oye! Maendeleo oye! Ambao wanaendelea kuunga mkono maendeleo ya serikali hii wanyoshe mikono. Kwa hiyo leo tunataka tutume salamu. Tunataka tutume salamu hivi ya kwamba tutaendelea kupigania maendeleo yenu bila kumwogopa mtu yoyote. Tutaendelea kuhakikisha kwamba wananchi mnapata maendeleo bila kumwogopa mtu yoyote na bila kutishwa na mtu yoyote. Na katika jukumu la kupigania maendeleo haya hatutarudi nyuma. Hatutarudi wapi? Kwa hiyo pamoja na majungu yote yaliyopigwa, lakini maendeleo mmeyaona. Watu wengine walikuwa nadhani, mara wanasema Mpina sijui kitu gani. Hivi nyinyi mnataka mbunge ambaye aende kuungana na watu wanaowaonea? Watu wakishusha bei ya pamba, mnataka mbunge akawaunge mkono? Watu wakiwauzia mbegu feki, mnataka mimi nikawaunge mkono? Watu wakiwauzia mbolea feki, mnataka nikawaunge mkono? Watu wakiwaibia dawa, unaenda kutibiwa, unakuta dawa hakuna, mnataka nikawaunge mkono? Hao mimi ndio nilisema hao ndio maadui zangu ambao nilisema wale hatutakula nao sahani moja, ili mpaka tuhakikishe wananchi maendeleo yamepatikana. Bugabanya oye! Maendeleo oye!